Ndio bwana, umeamua ulete huu mzigo
Nimeamua nilete huu mzigo
kwa sababu hutaki tena.
sababu sitaki tena.
Umemwona Yesu anaweza.
Nimeona Yesu anaweza, imefika kwa sababu
Umeona Yesu anaweza. Kwa hiyo huu mkoba umeamua kuleta sasa,
nimeamua kuleta
kwamba mchungaji uchome moto.
uchome moto kwa sababu unanisumbua hapo, siuelewi.
Piga makofi na shangwe na vigelegele. Ya. Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Mungu akubariki. Nenda kakae. Nenda kakae lala.
Sikiliza mtumishi wa Bwana, mimi nilikuwa ni mganga.
Nenda. Ndio.
Uganga huu nilipewa Tanga,
Ulikabidhiwa Tanga. Wapi? Sehemu gani Tanga?
nikabidhiwa sehemu za Handeni.
Ngoja, uganga wenyewe uko wapi sasa? Tuanze kufungua. Fungua kwanza. Fungua kwanza. Piga makofi na shangwe na vigelegele. Hey. Hebu pakua, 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 usiogope. Ya kale yamekwisha na sasa yamekuwa mapya. Ndio. Shangilia Bwana Yesu sasa. Sasa. Leo. Ndio. Ndio. Shangilia. Ndio. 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 Mambo hayo. Mambo hayo sasa. Mambo hayo. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Mshangilie sasa. Ongea mawili tena. Ongea mawili tena.
Naona huu uganga, nilikuwa na matatizo, kila nikienda kwa waganga naambiwa na majini na mizimu.
Hizo. Ndio. Yaani anaenda kutibiwa, anaambiwa ana mizimu na matatizo.
Kwa hiyo nikaondoka kwenda Tabora, kurudi nikaambiwa niende Tanga, wewe una mizimu na majini.
Huu uganga, hebu niambie, siku nyingine tutaongea zaidi. Huu uganga hiki ni nini hiki? Hiki kinaitwaje labda jina lake?
Hiki kwa sababu mimi nilikabidhiwa hiki hapa, wanasema kwamba hii tunguli bahari jini.
Tunguli kubwa. Zichomwe zichomwe. Yaani alikabidhiwa Tanga baada ya matatizo, unanielewa? Siku nyingine atashuhudia vizuri. Leo tunachoma nini? Na ananiambia baba, baada ya kukabidhi nimelala usingizi nini? Mnono.
Mnaona?
Kwa hiyo siku nyingine atasimama atashuhudia vizuri. Sawa eh? Kwa ajili ya protocol basi hebu turudi kwenye viti ili mazagazaga yarudishwe, tutachoma pale nje. Sawa baba eh? Mungu akubariki. Siku nyingine atashuhudia vizuri vizuri. Na Mungu abariki sana. Sema amen. Kwa hiyo naomba asubuhi usiogope. Hizi wakati zinatoka mara ya kwanza zilikuwa zinacheza cheza, nikaambia mtulie, mshabana. Mmeshafanyaje? Hii ni bidhaa ya gharama ya nini? Sasa naongea kwa mfano mtu ambaye huwa anaenda kwa waganga, si ndio? Leo unaona uganga tunauteketeza na moto huu hapa huu. Unaona uganga huu tunauchoma, alafu mtu ana akili timamu anaenda kwa mganga, shati yenyewe ameshona upande. Unajiuliza, ndugu yangu, wewe umesoma, una elimu, kwa nini sasa unaenda kwa mganga? Hebu ambie Wakristo wote duniani waje kwa Yesu katika jina la Yesu. Watangazie mataifa wote waje kwa Yesu. Mungu akubariki sana. Hebu askari, rudisha, usiogope. Rudisha. Hiki ni kile anachokuambia ni chekundu. Hiki ni kile cheupe. Hili lile pembe lina vitu ndani. Ukisikia chombo kinaenda hewani, fya fya fya. Ngoma hii mwanangu, pembe linaitwa. Mimi nafahamu si mchungaji. Ndio nawaonaga tunapigana hewani huko na waangusha chini. Wenyewe waliokuwa wanatumia. Huyu bwana yeye hakutumia hivyo, yeye alikuwa ni mtumishi tu, lakini sasa ameona amechoka kutumikia madude ya kuyaweka ndani. Piga makofi na shangwe na vigelegele. Amen. Weka vyote. Weka vyote. Na hata kama kuna mwingine nyumbani, unanielewa? Unabiza kama ulikuwa unaogopa, unakahilizi, unakanini, leta. Tunasema Mungu. Unanisikia vizuri? Ingiza kwenye kiroba. Tutachomea pale nje. Naomba mtu yote asiondoke, kwa sababu tunapochoma hivi vitu ni ushindi. Sasa wewe ukikimbia manake unakuwa muoga. Unanielewa? Nasema muoga yoyote hataenda wapi? Na Mungu akubariki sana. Hebu mpige makofi kwanza baba. Pige tena makofi.
Mungu atakutumia sana. Sema amen. Na utapendwa sasa na kila mtu. Maana mikosi ikiondoka.
Tangu zamani Baba.